Polisi mkoa wa Kigoma wanawashikilia watuhumiwa sita wa uharamia kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao walikuwa na silaha za kivita na kufanya jaribio la kuwavamia wavuvi katika ziwa Tanganyika. Watuhumiwa hao waliwanyang'anya wavuvi vitu mbalimbali, wamekamatwa wakati wakijaribu kutoroka. Taarifa zaidi na Jacob Luviro kutoka Kigoma.
Kwa mujibu wa kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kigoma, Ferdinand Mtui, polisi wamelazimika kutumia masaa zaidi ya 4 kukabiliana na maharamia hao kwa kurushiana risasi, ambapo mbali na kunyang'anya mali walifanya baadhi ya wavuvi kuwa mateka.
Waliwavamia wavuvi wapatao 8 wakati wanaendelea na shughuli zao za uvuvi, na waliweza kuwanyang'anya injini 8 za boti, petrol charger 9, fuel line 9, mafuta ya petroli lita 240 na simu 10 za aina mbalimbali. Wakati tukio linaendelea, askari polisi waliokuwa doria walipata taarifa kutoka kwa wavuvi na waliweza kufuatilia tukio hilo na hatimaye waliweza kuwakamata hao majambazi au maharamia 5, na pia mali zote ambazo zilikuwa zimeporwa ziliweza kukamatwa.
Kwa upande wao, baadhi ya wamiliki wa zana za uvuvi zilizokuwa zimeporwa pamoja na viongozi wa ushirika wa vyama vya wavuvi hapa mkoani Kigoma, mbali na kulipongeza jeshi la polisi kwa hatua hiyo, wamesema kukithiri kwa vitendo vya uharamia ndani ya ziwa Tanganyika hususan mkoani Kigoma si tu vimekuwa vikitishia amani na usalama kwa wavuvi majini, bali vinaathiri uchumi wao.
Leo ni mara ya kwanza kuonesha kitendo kama hiki kwa mwaka huu, lakini mwaka huu tumeshaibiwa kama mara 4 au mara 5, lakini leo wamejitolea kuliko chochote.
Tunaibiwa na majambazi kutoka DRC. Kwa hiyo tunachoomba, tunaomba serikali iendelee iimarishe ulinzi wa ziwa Tanganyika, kwa sababu ndipo tunapotegemea sisi watu wa Kigoma.
Polisi walikuwa wanafanya kazi zao kila siku kama hivi leo, kwa kweli wananchi wangefarijika na uvuvi wa ziwa Tanganyika na wangevua kwa tija. Lakini kitu kinasababisha wasivue kwa tija ni majambazi. Uzuri wa bahati ni kila siku tunashutumu wilaya moja ya Tanganyika, wilaya ya Kalemie, ndio wanakuja kutuibia. Lakini vyombo vya nani, jeshi lilikuwa haliamini. Lakini waliokamatwa leo ni wale wote wametoka Kalemie, wilaya ya Tanganyika, ndio wanakuja kutuibia kila siku.
Takriban matukio 4 makubwa kama hayo katika ziwa Tanganyika hutokea kwa mwaka mkoani hapa, na mara nyingi maharamia hao hutokomea bila polisi kufua dafu, jambo ambalo limekuwa likilalamikiwa na wavuvi na wamiliki, lakini hii leo wakipongeza jeshi hilo na kulitaka kuwa na mikakati mbadala kudhibiti kabla ya utekaji. Mimi ni Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.